Mheshimiwa Naibu Spika, hii taasisi ya COSOTA kama siku utaipelekea TAKUKURU pale unafunga wote wale. Mimi natoa mfano Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na msanii wangu hamna asiyemjua hapa, anaitwa Kasimu Mganga, anatokea Tanga. Hakuna asiyeimba nyimbo zake kwenye msimu wa harusi. Mheshimiwa Naibu Spika, Kasimu Mganga unamuita, unaenda kumpa shilingi 50,000. Alafu unaenda kumuita Luludiva unampa 550,000. Alafu umetumia vigezo gani? Mheshimiwa Naibu Spika, kuna utaratibu gani ambao unatumika BASATA COSOTA kwenye kugawa miraba? Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ametoa gari bovu wani kaliweka barabarani. Hii COSOTA ni gari bovu liko barabarani. Mheshimiwa Waziri, leo unaondoka na shilingi yako, na shika mshahara wako, utafata shilingi Kusini Mashariki na kuahidi brother yangu. Kama hujaja na hoja ya kubadilisha utaratibu wa COSOTA, wasanii wale wanaimba kuna msanii kama Mzee Yusuf nimemuona pale juu, ni mwanamuziki anaimba, anaandika, anapata haki yake vizuri. Huwezi ukamkusanyia Mzee Yusuf milioni 5, ana worth ya milioni 5. Tuongee ukweli, hakuna utaratibu wa kugawa nyimbo kwa wasanii. Mheshimiwa, kugawa fedha, samahani Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, tuangalie wanatumia utaratibu gani kwenye kuwapa pesa wasanii. Mimi nimeona kuna baadhi ya wasanii wanawapa pesa kwa sababu ya ukubwa wao wa Instagram na makelele tu. Sisemi, sitaki kuongea mengi. Mimi ni kiongozi, Mheshimiwa Naibu Spika, wa taasisi ya Wasafi. Hakuna msanii mmoja aliyepewa hata shilingi 10 anakwenda kusimama pale kiongozi wa COSOTA eti yo hawajakusanya nyimbo, hawaja sign kwa sababu ya redio fulani. Mheshimiwa Naibu Spika, kama unapewa kitu taasisi ambayo inaongozwa na simamia na serikali, usibai sehemu, usibai side, ongoza kama kiongozi. Kuna redio zipo huko Morogoro vijijini wapi zinapiga nyimbo za Wasafi, umekwenda kuchukua hela. Leo hii kuna wasanii yetu unakwenda kumpa msanii pesa, unamwacha Madi unampa milioni 250,000 Madi. Mwaka jana watu kibao walikufa na corona, hakuna nyimbo iliyoimbwa kama kazi yake Mola. Tuwe wazi Mheshimiwa Naibu Spika, unakwenda kumpa Madi 250,000 kwa vigezo gani? Mheshimiwa Naibu Spika, narudia tena Mheshimiwa Waziri, nitaendelea kuishika shilingi yako mpaka nijue utaratibu gani unakwenda kuufanya kwenye hii COSOTA. Naomba waheshimiwa wabunge wenzangu kwenye hili tulisimamie, kwa sababu copyright haisimami kwenye mziki tu Mheshimiwa Naibu Spika, inasimama kwenye, mimi ni publisher leo hii nasimamia music, kesho na kesho kutwa watoto zangu watakula nini, si ndio? Copyright inasimama kwenye kila eneo. Hakuna utaratibu mzuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, ukijiona huna jibu kwenye hili, ujue huna shilingi ya Hamisi Shabani Taletale kutoka Kusini Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna kitu kizuri kama msanii anapofanya jambo hasifiwe. Hawa vijana, Mheshimiwa Naibu Spika, wanahangaika kwenye kutengeneza vitu vyao. Mimi nimpongeze sana. Kuna dada mmoja anaitwa Lamata. Movie ilikufa nchini, tuwe wawazi. Yule dada amepambana, kuna kipindi kinaitwa Jua Kali, kinakwenda vizuri sana. Lakini nikwambie Mheshimiwa Naibu Spika, yule binti kama atataka kwenda kuigiza polisi haitowezekana. Kama atataka kwenda kuigiza jeshini haitowezekana, kwa sababu ya utaratibu wa wizara tulioufanya. Kama tunataka kuwasaidia hawa wasanii, Mheshimiwa Naibu Spika, tuwasaidie, tusione hii sehemu ni ya wauni.
Asante Mheshimiwa Taletale, kengele ya pili.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.